Naam, ni Oktoba 14 mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki chenye sehemu muhimu ikiwemo sehemu ya Yasemavyo Magazeti, ambapo mwenzangu Aklim Kumbata alikuwa hapa kwa kujuza zile dondoo muhimu ambazo zimejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Lakini pia kumekuwa na sehemu ya Jahara. Sehemu hii inahusisha mahojiano na wageni ambao tunawaalika hapa studio, na leo ninaye Michael Mushi, yeye ni wakili kutoka Chama cha Sheria Tanganyika, na msingi wa mazungumzo yetu tunaangalia wiki ya msaada wa kisheria inayosindikizwa na kauli mbiu ya kwa maendeleo endelevu, wiki ya msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu, kama sijakosea mkuu.
Sawa sawa.
Na tutazungumza hasa kwenye wiki hii kuna vitu gani vitafanyika, tutaangalia pia umuhimu na watu wanawezaje kusaidiwa kisheria, hasa katika kipindi chote wamekuwa wakiazimisha inapofika katika kipindi hiki. Mimi naitwa Silvano Kayera na nikukaribishe tu moja kwa moja kuanza mazungumzo. Mgeni wangu ashafika hapa studio tayari kwa ajili ya kuanza mahojiano. Karibu sana Bwana Michael.
Asante sana.
Tunazungumzia wiki ya msaada wa kisheria ambayo inatuambia wiki ya msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu. Kwanza tafsiri ya hii wiki ya msaada wa kisheria ni nini?
Tunapozungumza wiki ya msaada wa kisheria ni maadhimisho ya msaada wa kisheria ambayo msaada unatolewa kwa watu ambao wana uhitaji. Unajua mambo ya kisheria kwa kawaida ni mambo ambayo sio marahisi. Mara nyingi ni mambo ambayo yanahitaji msaada. Ndio maana kuna kuwepo na msaada wa kisheria.
Naam. Naam, naam.
Sheria ni nyingi na mambo ya kisheria mara nyingi hayawezi yakajulikana mpaka mtu aelekezwe, mpaka mtu asaidiwe, hasa watu ambao wanakuwa kwenye mahitaji mbalimbali ya kisheria.
Yeah.
Kwa mfano mtu anaweza akawa labda yuko kituo cha polisi, anahitaji kujua haki yake ya kupata dhamana inakuwaje, au mtu ana jambo lake liko mahakamani, anapataje haki yake, utaratibu wa kimahakama unakuwaje.
Naam.
Huo unaitwa msaada wa kisheria. Na tunaposema wiki ya msaada wa kisheria, sio kwamba ina msaada wa kisheria unatolewa tu ndani ya wiki, baada ya wiki moja basi inakuwa hamna tena msaada wa kisheria.
Yeah.
Msaada wa kisheria huwa unafanyika kila wakati, na ziko taasisi mbalimbali ikiwemo chama cha wanasheria TLS, wanatoa msaada wa kisheria kila siku, na kuna idara kabisa pale ambayo inahusika na kutoa msaada wa kisheria kwa watu wenye mahitaji, watu wanaokuja pale.
Yeah.
Lakini wakati mwingine watu wanafatwa, kwa mfano vituo vya polisi, wanaoomba msaada wanafatwa kwenye vituo vya magereza, wanapewa msaada wa kisheria.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema wiki ya msaada wa kisheria, haya ni maadhimisho tu ya kuonyesha kwamba jamii kwamba kuna kitu kinachoitwa msaada wa kisheria, na wako watu ambao wanasaidiwa katika hii misaada ya kisheria kwa kupewa elimu, kwa kupewa usaidizi, kwa kuandaliwa zile nyaraka za kisheria kwa mujibu wa msaada wa kisheria.
Yeah.
Kwa maana kuna sheria ya msaada wa kisheria, sheria namba 1 ya mwaka 2017 ndio inatoa maelekezo ya namna ya kutoa msaada wa kisheria vizuri.
Lakini naona safari imeongezea kwa maendeleo endelevu. Kwa nini kwa maendeleo endelevu?
Tunasema kwa maendeleo endelevu kwa sababu kwamba unapompa mtu msaada wa kisheria anaweza akapata utulivu na akaweza kufanya shughuli zake, kwa sababu mambo ya kisheria yanapoteza muda mrefu sana. Hasa mtu anapokuwa hajui jambo, anaweza akatumia muda mrefu mno kushughulikia jambo ambalo angepata elimu stahiki angeweza kulishughulikia na likaisha na akaendelea na mambo yake. Kwa hiyo maendeleo yakaendelea kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema kwamba msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu, tunamaanisha kwamba mtu anapopewa msaada wa kisheria anafika mahali anaweza kushughulikia mambo yake vizuri zaidi kuliko ule muda ambao anaupoteza kwa kuto kujua sheria. Kwa hiyo tunaposema msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu ni pale ambapo mtu anasaidiwa alafu anaweza kumaliza jambo lake lile la kisheria akaingia moja kwa moja kwenye maendeleo yake. Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba watu wote tunafahamu kwamba kuna muda mwingi sana unatumika kwenye masuala ya kisheria, na ule muda unatumika kwa sababu watu wengine pia hawajui utaratibu.
Yeah.
Unakuta kwa sababu ya kuto kujua utaratibu anatumia muda mrefu, na kama unatumia muda mrefu kwenye mahakama, kwenye vituo vya polisi, kwenye magereza, huwezi kufanya maendeleo. Lakini kama muda ukawa mfupi, hata kama ikiwezekana, basi ni heri mtu akafungwa, anajua kabisa anatumikia mwaka fulani, akitoka anaendelea na maendeleo. Kwa hiyo ndio maana nasema msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu.
Yeah.
Yeah.
Tathmini ikoje? Mmekuwa mkifanya hii kila mwaka. Tathmini ikoje ya mwitikio wa watu na namna ambavyo wanauelewa juu ya masuala ya kisheria?
Kimsingi tathmini ya jumla inaonyesha kabisa kwamba watu wengi hawajui sheria. Huo ndio ukweli, kwamba watu wengi hawajui sheria. Na kwa kweli watu wanahitaji msaada wa kisheria. Sasa namna sasa ya kuufikia ule msaada wa kisheria bado kuna elimu inahitajika.
Yeah.
Watu wanafikiri hakuna kitu, hamna kitu kinachoitwa msaada wa kisheria. Mtu anafikiri kwamba msaada wa kisheria haupo. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kuuomba. Na msaada wa kisheria sio kwa kila mtu, lazima tukubaliane. Msaada wa kisheria ni kwa ajili ya yule mtu ambaye hawezi kulipa huduma za wakili, wale watu maskini. Na sheria imeweka wazi kabisa nani anahitaji msaada wa kisheria. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa mtu anaweza kulipa wakili, lakini yuko kwenye mazingira ambayo hawezi kufikia zile rasilimali alizonazo ili aweze kumlipa wakili. Huyo mtu pia anahitaji msaada wa kisheria.
Yeah.
Kwa hiyo tathmini yetu ni kwamba kwa kweli watu wanahitaji msaada wa kisheria, na jambo hili la msaada wa kisheria limekuwa likifanyika mara kwa mara tangu mwaka 2010, tangu mwaka 2007, yani kabla hata hii sheria mwaka 2017 msaada wa kisheria ulikuwa unatolewa.
Mm.
Lakini sheria ilipokuja imekuja kuweka wigo mpana zaidi ya kwamba msaada wa kisheria utolewe kwa watu gani na utolewe kwa vigezo vipi sheria imeweka.
Yeah.
Lakini pia kuna kanuni ambazo zimeweka vizuri kabisa kwamba msaada wa kisheria utolewe namna gani. Na tangu zamani, nimesema tangu mwaka 2007 msaada wa kisheria ulikuwa unatolewa kwenye kuwekwa maeneo ya wazi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kunawekwa tenti pale, kwa mfano pale Mnazi Mmoja unaweka hema, watu wanakuja pale, wanakuja kupata msaada wa kisheria.
Mm.
Lakini kwa sababu watu wengi hawaelewi kuhusiana na hii dhana ya msaada wa kisheria, imeonekana kama ile haikuwa namna nzuri sana. Unaweka hema pale alafu watu wanakuja. Sasa imeonekana kwamba kwa kuwa watu wengi wenye matatizo ya kisheria wako magerezani, wako mahabusu, wako vituo vya polisi.
Yeah.
Sasa hivi Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani wameweka utaratibu mzuri kwamba hata wale watu ambao wako magereza, wale watu ambao wako mahabusu, nao pia wapate msaada wa kisheria, kwa sababu hawezi kutoka, hawezi kujua kwamba kuna jengo au kuna hema liko pale Mnazi Mmoja, kwa sababu wao wako mahabusu.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi kuna vibali vimeshughulikiwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, watu waingie kule ndani kwa maana ya watu wa msaada wa kisheria, kwa maana ya mawakili, wawasikilize wale watu, wawashauri na wawape elimu.
Mm.
Kwa sababu msaada wa kisheria watu wanafikiri ukienda kumsaidia mtu msaada wa kisheria ni unampa mbinu za kutoroka, unampa mbinu za kuepuka utaratibu wa kisheria.
Yeah.
Kumbe ukimwambia mtu bwana, hili jambo lako unaweza ukapata dhamana, na utaratibu wa dhamana unakuwa hivi na hivi, hapo tayari umeshampa msaada wa kisheria.
Yeah.
Unaja kumwambia bwana kwepa, kataa kila kitu. Hiyo ni mambo ya kizamani sana. Sasa hivi sheria imeweka utaratibu mzuri kwamba elimu, kwa sababu watu wengi hawajui elimu, hawana elimu ya mambo ya kisheria.
Mm. Yeah. Naam.
Kwa hiyo ukimsaidia mtu kwamba bwana, hili jambo lako kwa kweli halina dhamana, kwa hiyo inabidi usubiri utaratibu ufanyike. At least mtu anaelewa kuliko anajikuta kwamba yuko pale haelewi mambo yake yako namna gani. Lakini ukimpa elimu akaelewa, at least anakuwa umemsaidia, utakuwa umemsaidia.
Mm. Mm. Na kutakuwa na utofauti gani kwa ukiangalia kwa mwaka huu na ukirudi kidogo mwaka jana, mwaka juzi?
Utofauti utakuwepo kwa sababu gani? Kwa sababu sheria sasa hivi ndio inatekelezwa. Kwa sababu sheria ni kama tunasema ni sheria mpya. Imeanza mwaka 2017.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama ina miaka miwili. Kwa hiyo na hata kanuni zake nazo pia zimepita muda sio mrefu. Kwa hiyo sasa hivi utoaji msaada wa kisheria utakuwa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi watahusisha watu wengi zaidi, kwa maana ya asasi nyingi zitahusika, na hizi asasi zitakuwa zinatoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria.
Yeah.
Unajua, kabla ya hii sheria kulikuwepo na watu wengi na asasi nyingi za kiraia zinatoa msaada wa kisheria, lakini zilikuwa haziongozwi na sheria yoyote. Kulikuwa hamna utaratibu wowote, kulikuwa hamna kanuni zozote. Kwa hiyo mtu alikuwa anatoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa mfadhili wake alivyompa hela.
Yeah.
Anamwambia bwana, toa msaada wa kisheria namna hii. Kwa mtu anatoa kutokana na mfadhili wake anataka nini. Lakini sasa hivi sio issue tu ya mfadhili anataka nini. Sheria inasemaje? Kanuni zinasemaje? Utaratibu unatakiwa uwe vipi? Kwa hiyo sasa hivi msaada wa kisheria utawalenga watu wengi zaidi, hata kwenye vituo vya polisi. Watu watafatwa kule, kuna utaratibu umewekwa ambao ni wa kisheria kabisa wa jinsi ya kufika vituo vya polisi na kumsikiliza mtu na kumpa msaada wa kisheria kwa kuzingatia kanuni za jeshi la polisi Na taratibu zao, kwa sababu yale ni majeshi, lazima zina kanuni zake. Huwezi kwenda pale sema mimi ni mwanasheria bwana, nimekuja kutoa msaada wa kisheria. Hili ni jeshi na hawa watu wapo hapa kwa mujibu wa sheria, na kama unamsaidia msaidie pia kwa mujibu wa sheria.
Yeah. Na kwa Dar es Salaam inaweza ikawa ni tofauti kidogo na mikoani. Ukienda mikoani unaweza kukutana na kesi za migogoro ya ardhi. Huko Dar es Salaam unaweza kukutana na changamoto za kazi. Kwa namna gani mnaweza mkawafikia watu ambao hawako Dar es Salaam, wako mikoani?
Aha. Chama cha wanasheria hapa Dar es Salaam ni makao makuu, na chama cha wanasheria kinafanya kazi kwa kitu kinachoitwa chapter.
Yeah.
Yaani chapter ni mfumo ulioandaliwa na chama cha wanasheria, ni kama ofisi za mikoani. Sasa hizo ofisi zina viongozi wake, nao pia wamepewa utaratibu wa jinsi ya kuwafikia wale watu wanaowazunguka kwa ajili ya kuwapa msaada wa kisheria. Kwa hiyo kwa maana ya mikoa mingine, kwa mfano Arusha, Mbeya, Shinyanga, mpaka Bariadi, Simiyu huko ambako ndio msaada wa kisheria, wiki ya msaada wa kisheria itazinduliwa, anasema sijui ni kuzindua, itazinduliwa.
Yeah. Yeah.
Watakuwepo mawakili kule, kutakuwepo na asasi za kiraia, kutakuwepo na watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kutakuwepo na watu wa Wizara ya Katiba na Sheria, watakuwepo pale kuwasikiliza watu na kuwapa msaada wa kisheria ule unaohitajika.
Na ukiangalia kwa muda mrefu sasa kumekuwa na changamoto hasa maeneo ya kazi. Watu wamekuwa wakifanya kazi pasipo kujua haki zao, haki gani ambazo zinatakiwa zifuatwe dhidi yao. Kwa namna gani ambavyo TLS inafanya kazi ya kupita kwenye maofisi mbalimbali kuwapitia watu ambao kwa kiasi kikubwa hawajui haki zao za kisheria?
TLS kama chama cha mawakili nimesema kwamba kinatoa msaada wa kisheria, ni kweli. Na yako maeneo mengi sana ambayo watu wengi hawapati haki. Kwa mfano eneo la kazi. Na kama wote tunavyofahamu, kupata kazi sio jambo rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapopata kazi, unaweza kukuta kwamba kuna haki nyingi imebidi aachane nazo ili alinde kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo na chama cha wanasheria kinachofanya ni kutoa elimu kwamba pamoja na kwamba kweli mtu umetafuta kazi kwa shida na umepata kazi kwa shida, lakini unapopata kazi ziko sheria zinazokulinda na ziko kanuni zinazokulinda. Kwa hiyo na chama cha wanasheria kwa mfano hakina utaratibu sana wa kutembelea maeneo ya kazi sana, kwa sababu hata kwenye eneo la kazi kuna taratibu ambazo zimewekwa, ila inaangalia yule mtu ambaye anahitaji msaada wa kisheria anayefika ofisini au ambaye anakwenda kwa wale wanasheria kwa ajili ya kuhitaji nini, msaada wa kisheria.
Yeah. Naam, naam.
Kwa sababu ukisema kwamba chama cha wanasheria sasa kiwe kinazunguka ofisi baada ya ofisi kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Inaweza ikawa changamoto. Sasa katika kipindi chote ambacho mmekuwa mkiadhimisha wiki ya msaada wa kisheria, mmekuwa mkikutana na changamoto gani hasa?
Changamoto kubwa ambayo tuseme kweli ambayo inakumba sana hizi wiki za msaada wa kisheria ni uelewa.
Yeah.
Uelewa sio uelewa tu wa watu wa kawaida, hata uelewa wa viongozi wa kisiasa na hata wale ambao wamepewa wajibu pia wa kutekeleza sheria, na wao pia unakuta hawajaelewa hata hiyo sheria, kwa sababu sheria of course ni nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaposema kwamba huyu mtu anasaidiwa kwa mujibu wa sheria, huyu mtu anakuambia sheria ipi?
Yeah.
Na ukuta ni mtu mkubwa kabisa yuko ofisini kwake, hiyo sheria haijui, na wakati huo huo pia anaikataa, hajaijua na bado anaikataa. Nafikiri kwamba tuna jukumu kubwa sana la kutoa elimu, lakini elimu yenyewe ni lazima iwe ni elimu shirikishi, na sio kwamba mtu unakuwa mwalimu sana unaweza kumfundisha mtu kama hajui.
Mm.
Watu wanapaswa kukumbushwa tu kwamba bwana kuna sheria hii hapa, kwa sababu watu wengine wanauelewa sheria zingine.
Mm.
Inawezekana kwa sababu sheria ni mpya, mtu akawa hajaielewa.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa naongea na mtu mmoja, mtu mkubwa tu, akawa anapinga sana, siwezi kumtaja, akawa anapinga sana kuhusiana na hii, lakini nilipomuonyesha ile sheria akaiangalia, akasema ah, kumbe ni sheria.
Yeah.
Basi kama ni sheria itabidi niangalie jinsi ya kuiangalia. Lakini kabla ya hapo alikuwa anaikataa, na ni mtu mkubwa kabisa ambaye anatakiwa sasa haijui sheria, msaada wa sheria, na aweze kusaidia watu.
Mm.
Lakini wakati huo anakataa, anasema kitu kama hiki hakipo.
Yeah.
Alipoambiwa ni sheria na akasikia na bosi wake mwingine mkubwa kuliko anasema, akasema basi itabidi tuiangalie. Lakini alikuwa ameshaikataa kwa sababu pia alikuwa hana uelewa.
Eh. Mnachokifanya TLS kinawapa matokeo chanya hasa kwa kuadhimisha wiki ya msaada wa kisheria inapofika kila mwaka.
Ni kweli tunachofanya TLS kina matokeo. Kwa sababu gani? Sisi kama chama cha wanasheria Tunafanya hili jambo kama sehemu mojawapo ya kuisaidia jamii, kwa sababu sisi tuna wajibu kwa jamii, kuisaidia jamii.
Mm. Yeah.
Na tunaisaidia jamii namna gani? Kwa kutoa elimu kama hizi, kwamba watu wajue kwamba kuna kitu kinachoitwa msaada wa kisheria, kuna sheria ya msaada wa kisheria, kuna kanuni za msaada wa kisheria, na watu wanaopewa msaada wa kisheria ni watu wa aina gani, na kwamba hata watu ambao wako mahabusu nao pia wanapaswa kupewa msaada wa kisheria. Na unapompa mtu msaada wa kisheria ni lazima ijulikane kwamba sio kwamba unashirikiana naye kwamba wewe unakuwa miongoni mwa wahalifu, kwa sababu kuna watu wanafikiri kwamba, kwa mfano, unapomtetea mtu ambaye labda anatuhumiwa kufanya kosa ambalo kila mtu anaona ni kubwa, unaonekana kwamba na wewe pia ni mwenzake.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwamba hii ni dhana ambayo inasumbua sana hasa kwa mawakili.
Yeah.
Unapokwenda mahali unamsaidia mtu, labda mtu huyo anaambiwa kwamba amebaka au amenajisi mtoto. Ni jambo ambalo kwa kweli linaumiza. Lakini mwisho wa siku hata huyu aliyebaka naye ni mwanadamu, naye ana haki zake za msingi, na haki yake ya msingi ni pamoja na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria na sio kwa mihemko, kwa sababu kuna mtu anatamani kwamba huyu auawe sasa hivi, lakini hata kama anauawa basi auawe kwa mujibu wa sheria, kama kuna sheria ambayo inaruhusu huyo mtu afanye nini, auawe.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni uelewa.
Mm.
Changamoto kubwa ni uelewa ambao naamini kwamba kwa kadri muda utakavyoendelea hii changamoto itapungua kama sio kuisha.
Mm. Kwa kipindi hiki ambacho mmekuwa mkiadhimisha wiki ya msaada wa kisheria, mmekuwa mkipatikana kwa wingi sana na watu wengi wamekuwa wakisaidiwa. Wengine wanajifikiria mara baada ya maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria, kuna taratibu gani za kufuatwa pale mtu anapohitaji kusaidiwa kisheria? Wengine wanajifikiria, wanakuwa na hofu ile kwamba huenda kuna malipo ili kuwapata watu hawa. Hebu tufafanulie hili.
Aha, ni kweli kabisa kwamba kwa hii wiki ya msaada wa kisheria wanasheria au mawakili wanakuwepo kwa wingi.
Yeah.
Kwa nini wanakuwepo kwa wingi? Ni kwa sababu ni sehemu yao ya kusaidia jamii. Yaani inakuwa kama kwenye makampuni kuna kile kitu inaitwa corporate good governance.
Mm.
Yaani sisi kama mawakili, unajua sisi mawakili tunafanya biashara.
Yeah.
Yaani sheria, huduma za kisheria ni biashara. Lakini inapofika mahali kwamba tunahitaji kutoa msaada, ni msaada kweli. Na ndio maana chama cha wanasheria kimefanya uratibu mzuri sana kwa kushirikiana na asasi zingine kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha wiki hii moja watu wengi kwa kadri inavyowezekana wanapata msaada wa kisheria.
Mm.
Na baada ya hii wiki kuisha, wale watu ambao wanahitaji msaada wa kisheria bado kuna chama cha wanasheria wanaweza wakafika pale, na chama cha wanasheria kinatoa utaratibu na kitaangalia vigezo vya yule mtu anayeomba msaada wa kisheria.
Naam.
Je, huyu kwamba anaomba msaada wa kisheria, je, kweli hawezi kumlipa wakili? Na kama kweli hawezi kumlipa wakili, chama cha wanasheria kimeweka utaratibu wa namna ya kuwapata mawakili watakaotoa msaada bure. Kwa kila wakili anapewa kwamba bwana, huyu mtu utamsaidia, na huo ni utaratibu upo kikanuni, upo kisheria, na hiyo ni lazima asaidiwe, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya chama cha wanasheria kuonyesha uwajibikaji wake kwa jamii.
Mm.
Kwa hiyo wale watu ambao wanapewa msaada wa kisheria kwenye hii wiki ya msaada wa kisheria wasifikiri kwamba baada ya wiki ya msaada wa kisheria basi wataanza kutozwa.
Yeah.
Itakuwa ni msaada ili mradi tu awe amekidhi vile vigezo.
Yeah. Leo ni kumbukumbu ya miaka 20 ya kifo cha Mwalimu. Kama wanasheria mnamkumbuka vipi Mwalimu?
Tunamkumbuka kwa mengi.
Mm.
Tunamkumbuka kwa mengi. Kwa mfano kama hata kutoa msaada wa kisheria. Naamini kwamba baba wa taifa na yeye alitoa msaada wa kisheria. Unajua watu wengi walikuwa wanamfuata, kwanza alikuwa ni mwalimu.
Yeah. Yeah.
Na kazi ya ualimu ni kazi ya kufundisha. Na sisi wanasheria tunafundisha kwamba kuna sheria ya msaada wa kisheria, kuna kanuni za msaada wa kisheria, kuna kitu kinachoitwa msaada wa kisheria.
Mm. Mm.
Tunafundisha.
Mm.
Kwa hiyo tunachofanya sisi hapa tunatoa elimu ya msaada wa kisheria kwa kumwenzi, kwa sababu alikuwa ni mwalimu. Na tunamkumbuka kwa yote mazuri aliyofanya.
Mm.
Tunamkumbuka kwa yote mazuri aliyofanya. Kwa hiyo sisi chama cha wanasheria tunamkumbuka hivyo na tunamwenzi hivyo. Na hata hii siku imeangukia siku ya
Yeah.
kukumbuka baba wa taifa. Sisi tunaamini kwamba yote aliyofanya mazuri yanapaswa yaendelezwe.
Mm.
Elimu aliyoitoa kwa jamii, yeye alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kiongozi, na sisi tunapita kwenye mkondo huo huo kuongoza jamii iweze kuelewa sheria na kuifundisha jamii ifahamu sheria.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mimi nakushukuru sana, labda kama una la kumalizia.
Tuweze kuhitimisha sehemu yetu ya mazungumzo.
Labda mimi ni shukuru sana kwa kukaribishwa hapa kwa niaba ya Chama cha Wanasheria. Ninaamini kabisa kwamba elimu hii itafikia watu wengi, kwa sababu naamini kabisa kwamba kituo cha TV cha Mlimani TV kinawafikia wengi, na ndio nia ya Chama cha Wanasheria kwa mwaka huu, kwa kupitia hizo asasi zingine pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria na Wizara ya Mambo ya Ndani, wanategemea kufikia watu milioni 8 kupitia hizi program mbalimbali za TV na programu za redio.
Yeah.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kipindi hiki kitaangaliwa na wengi na wengi watapata elimu. Na mtu akipata elimu inamsaidia, na ndio maana nasema kwamba msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu.
Endelevu. Yeah.
Yeah.
Na inaenda mpaka lini?
Wiki ya msaada wa kisheria inaishia tarehe 26. Kwa hiyo inaanza wiki hii, kutakuwepo na program mbalimbali za vipindi vya redio. Hata leo kuna kipindi Radio Free Africa, na kuna kuwepo na vipindi vingine vya ITV, kutakuwepo na Channel 10 na vipindi vingine ambavyo kuna redio nyingine za ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya kule kwenye chapter zile za TLS, nako pia kuna program za redio zinaendelea kuhakikisha kwamba watu wanaielewa hii dhana halisi ya msaada wa kisheria, lakini pia wanaelewa haki zao za msingi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
Mimi nakushukuru sana. Mtazamaji, ni Michael Mushi kutoka TLS, Chama cha Sheria Tanganyika. Yeye ni wakili na ni mwanachama pia. Tulikuwa tunazungumzia wiki ya msaada wa kisheria yenye kauli mbiu wiki ya msaada wa kisheria kwa maendeleo endelevu, na tumezungumza vitu vingi sana. Kikubwa hasa tulichotaka kufahamu ni tafsiri ya wiki yenyewe ya msaada wa kisheria, lakini tathmini ikoje katika miaka yote wamekuwa wakiadhimisha wiki hii na namna ambavyo watu wanaweza kusaidiwa hasa katika upande wa kisheria. Mimi sina la ziada, nikutakie tu siku njema. Naitwa Silvano Kayera kwa niaba ya wenzangu wote, asante na kwaheri.